Nawakaribisha tena katika fundisho letu ambalo linahusu makosa 104 ya waume na wake. Leo nataka nizungumzie kosa la 12 la mwanamke. Tayari nimekwisha kuzungumzia makosa ya mwanaume 16 ambayo anatakiwa kurekebisha ili kuwe na amani nyumbani. Kosa hili la 12 ambalo akina mama wanapaswa kurekebisha ni kosa la mwanamke kukimbilia mambo ya mitindo ya mavazi, kwamba kila vazi likitokea anataka kulinunua pasipo kuangalia, ninaponunua vazi hili ninaachiwa nini kwa ajili ya watoto. Wanaume hawapendezwi na jambo la mwanamke kukimbilia mambo ya mavazi, kwa sababu wengine hutaka waume wawanunulie mavazi ambayo hawana uwezo wa kununua. Hawana uwezo wa kununua. Wanaume wengine hawapati usingizi kwa sababu ya kusumbuliwa na mama akimwambia ya kwamba nataka vazi kama lile la mwanamke fulani, ninunulie vazi kama lile la mwanamke fulani. Nakumbuka kisa kimoja, mama mchanga akaambia mumewe, ninunulie fulana. Kuna fulana nyakati za zamani kidogo zilitokea upande wa Meru, zilikuwa zinaitwa Nkiriaka. Sasa mama huyu akaambia mumewe amnunulie, mume akamwambia sina uwezo. Akamwambia uza maharagwe uninunulie lile vazi. Si kwamba hana mavazi mengine. Na sasa angalia hapa, anataka lile vazi fulana ile inunuliwe, na kwanza haangalii kama kuna chakula ya watoto. Au saa zingine yule mwanaume akikubali, wanauza yale maharagwe na watoto wanabaki bila chakula. Kwa hivyo kuhusiana na mambo haya, ningesema ya kwamba ni vizuri mama yeyote anapotaka kununua kitu, kwanza angalie nyuma, nimeacha nini kwa ajili ya watoto wangu? Hebu niseme ya kwamba si mavazi tu ambayo wanawake wanakimbilia. Nakumbuka nyakati fulani nilikuwa nikitembea barabarani, ninaona wanawake wanavaa vazi linafanana kana kwamba ni uniform ya harusi ama uniform ya kwaya ya kanisa ama uniform ya kikundi. Lakini sio hivyo, ni kwa sababu mama fulani anaona mwingine anavaa vazi fulani, analitamani, anaenda ananunua, mwingine analiona anaenda ananunua. Sasa ukiwaona barabarani wanatembea, utadhani ni kama kundi la maendeleo ya wanawake, wakati wamevaa mavazi rasmi wakienda kwenye mikutano yao. Mimi sasa hebu nielezee, sio mavazi tu wanawake wanatamani, si mavazi tu wanawake wanapenda waume wanunulie wakati ambapo hawana uwezo. Jambo ambalo linawafanya waume wengi kukosa usingizi, kufikiria sana, na wanapofikiria sana asidi inaanguka. Ikianguka inasababisha yeye kupatwa na vidonda vya tumbo. Kwa nini? Kwa sababu ya kusumbuliwa na mama akisema nataka vazi lile, nataka vazi lile. Nimeona kuna wengine pia wakiona nyumba fulani wanaitamani. Nakumbuka mama fulani aliona nyumba ya mzee fulani amejengea mkewe. Akaenda akaambia mumewe, mimi nami nataka unijengee nyumba kama ile mwanaume fulani amejengea mkewe. Akawa anamsumbua mara nyingi. Ndio yule mwanaume akamwambia, sasa kwa kuwa sina uwezo, wewe nenda kwa hao ambao wana uwezo wa kujenga nyumba ambayo unatamani. Hebu niseme ya kwamba si lazima uishi nyumba ya mawe ndio iwe ya kwamba kweli umeolewa. Mtu aliyelala nyumba ya mawe na aliyelala nyumba ya nyasi, wote usingizi ni sawasawa, na wote wanalala sawa, wanaamka asubuhi wanatembea. Na kule barabarani hakuna mtu atasema ya kwamba huyu amelala kwa nyumba ya nyasi, huyu amelala kwa nyumba ya mawe. Hivyo mama, Wewe usisumbue mumeo kukufanyia kile ambacho hana uwezo wa kufanya. Kingine ni chakula. Kuna wengine wakitembea maboma ya wengine, sema mama fulani ametembelea rafikiye, ameenda amekuta anapika chapati na kitoweo ya nyama. Na akiangalia nyuma anaona nyumbani mwake hana ile unga ya chapati, hana uwezo wa kununua kitoweo ya nyama. Sasa anaenda kwa mumeo kumsumbua, mimi nataka nami nunulie unga ya ngano nipike chapati, nimepata mama fulani akipikia watoto wake chapati. La, hiyo si sawa. Hata kama umekula ugali na aliyekula chapati, ukitembea barabarani hakuna atakayejua ya kwamba huyu amekula chapati na huyu amekula ugali. Hakuna atakayetambua. Kwa hivyo, ridhika na kile mume wako anaweza kukununulia. Ridhika na yale mavazi mumeo anaweza kukununulia. Ridhika na chakula ambao mumeo anaweza nunua. Kama hana uwezo wa kununua unga ya chapati, ila anaweza nunua unga ya mahindi, ridhika na hiyo. Ridhika na kile unapata. Kwa nini? Tutakuja angalia baadaye katika Biblia inasemaje. Sasa ndawa ya hayo ni nini? Sasa nataka uende pamoja nami katika kitabu cha Kutoka. Mungu aliwapa watu amri 10. Silinde mboma. Amri hizo ni za kusaidia mboma ikae salama. Kama mfano, amri ya 10 inasema, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Sasa nianze mstari wa kwanza. Usitamani nyumba ya jirani yako. Yule mama alikosana na mumewe kwa sababu ya kuona mume fulani amejengea mkewe nyumba fulani, nyumba nzuri. Kama angezingatia amri hii inayosema usitamani nyumba ya jirani yako, hakika angesumbua mumewe kumwambia nijengee nyumba kama ile mume fulani amejengea mkewe. Pia tukienda mstari wa mwisho inasema wala chochote alicho nacho jirani yako. Kumaanisha hata kama ni mavazi, hata kama ni chakula, hata kama ni gari, hata kama ni shamba, hata kama ni miti ya matunda, chochote alicho nacho jirani yako usitamani. Kama utaruhusu tamaa kujaa mawazoni mwako, wewe mama hutafanya mumeo kupata amani. Hata waume wengine wanalazimika kukesha nje, anakuja nyumbani usiku wa manane ili apate mama amelala au mke amelala, asije akamsumbua na mambo mengi, ati nataka hiki, nataka hiki. Taka kitu ambacho najua mumeo ana uwezo wa kukipata. Gani lingine, ili kuepuka shinda hii ya mama kusumbua mumeo nyumbani kwa sababu ya kutaka kununuliwa vitu ambavyo mumewe hana. Biblia inasemaje? Enda pamoja nami katika Timotheo wa kwanza 6:6 inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Wale ambao wanaanguka kwenye majaribu ni wale ambao wanaruhusu mioyo yao kutawaliwa na tamaa. Wale wanaruhusu mioyo yao kutawaliwa na tamaa, iwe ni tamaa ya pesa, iwe ni tamaa ya mavazi, iwe ni tamaa ya kujengewa nyumba nzuri. Hata mwanaume anaweza tamani nyumba ya mwanaume mwingine, lakini hiyo si sawa. Ridhika na kile Mungu amekubariki kupata. Na basi kama ni lazima kununua kitu, ningesema hivi, nunua kitu ambacho ni cha lazima. Si lazima ununue vazi uliloliona kwa mtu fulani, lakini kama umeishiwa ni lazima kununua nguo, maana hupaswi kwenda uchi. Si lazima mama kutamani chakula alichokiona kwa mama fulani. Lakini hata kama hana uwezo wa kununua hicho, anaweza nunua tu, bora kile kitamshibisha. Bora kile kitamshibisha. Kile kinachoharibu watu ni tamaa ya macho. Usinunue kitu kwa sababu ya tamaa. Nunua kitu kwa sababu ni lazima kununua. Maana Kama mama yule aliyetamani fulana ambayo mumewe hakuwa na uwezo wa kununua, haikuwa lazima atamani fulana hiyo. Ndiyo, hata kama umeona mama fulani amevaa fulana ya dhamani ama rinda la dhamani, si lazima kuvaa hilo. Unaweza nunua hata la bei rahisi, bora tu ujibike. Lakini kama una uwezo ni sawa. Ila tu kilicho kibaya ni kukosesa mume wako usingizi ukitaka ufanyiwe kila ambacho huna uwezo ama hana uwezo wa kufanya. Chochote mnachokinunua, angalieni nyuma, tumeacha nini kwa ajili ya watoto? Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho ni lazima kwa mwanadamu, chakula. Maana usipokula utakufa. Usipokula utakufa. Kwa hivyo zingatia yale ambayo ni ya muhimu sana. Lakini kile nasema ni ya kwamba wewe mama ukitaka kitu fulani, nyenyekea kwa mumeo, mwambie baba watoto ama mume wangu, mwite tu lile jina utapenda kumuita. Mwambie una uwezo wa kununulia kitu fulani, ama nimeona kitu fulani nakitaka, una uwezo wa kununua, una uwezo wa kununulia? Akikwambia sina uwezo, basi ridhika. Hebu niachie hapo nikiamini ya kwamba hayo nimesema, Roho wa Mungu atasaidia aliyenisikiliza kuweza kufahamu zaidi ya vile nimeeleza. Ndio, ikiwa leo ndio mara yako ya kwanza kuniona, naomba uende kwenye channel yangu ya YouTube. Nenda kwenye channel yangu ya YouTube, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Ukitafuta pale, ukifungua utapata mengine mengi ambayo nimefundisha. Hata nyimbo zingine ambazo nimeeleza walioziimba walikuwa na kusudi gani au zilikuwa na maana gani. Utapata mengi. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba basi kuanzia kesho kuendelea nitaanza tena kuelezea maana ya nyimbo zilizoimbwa. Kwa mfano, kama wimbo ambao watu wengi wanapenda kuimba, kama ule unasema ya kwamba what a friend we have in Jesus, ama kwa Kiswahili Yesu kwetu ni rafiki. Mwenye kuandika aliandika kwa kusudi gani? Hilo ndilo nitaendelea nalo kuanzia kesho ama kesho kutwa. Hilo ndilo nitafundisha. Baada ya kufundisha aidha nyimbo kama mbili, nitarudia tena mafundisho ya nyumbani. Naomba pia ukitaka ninapofundisha jambo likujie mara moja, naomba usubscribe. Ninasema asante sana kwa wale walio subscribe, maana ni wengi na inajua ya kwamba wanafaidika, maana ninapofundisha tu mara moja, fundisho linaingia kwenye simu yao mara moja. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki na akutendee mema.